Yaani hapa ni raha. Ng'ombe yangu imekuja hapa tu. Wana mama yeye anakamua ng'ombe anasema leo amepata maziwa kuliko kule Misere. Laetoli. Amepata nyasi mzuri. Amekuwa anaingia anakula tu anarudi nalala nakaa nyumbani mpaka saa 7 ndio naamsha naondoka tena kukula nyasi. Hapa nimepata raha sana. Hapo ni Kanani. Yaani maziwa na asali.
Hmm?
Story tu. Tuna relax.
Yaani mnafurahia.
Msomera tuna relax. Yaani tuko sijui niite tuko wapi.
Toka kujua kumiliki ardhi ni kitu muhimu sana kuliko mambo mengine yote. Kuliko kukaa Ngorongoro porini napishana na nyama kila aina. Lakini hapa haiwezi kuona digidigi. Na ardhi ipo ni wako, umepata kumiliki na anapata fidia na anapata nyumba imejengea. Nimeona ana umeme imeingia bure. Eh? Wewe nakupa kifunguo tu unaingia, mtu nakatalia huko kwenye nyumba ya nyasi na hakuna kumiliki ardhi hata hatua moja. Si ni uzembe?
Kwa hiyo mimi kama mfugaji wa Tanzania ningewashauri wana Ngorongoro walioko Ngorongoro wachukue fursa hii kama fursa na waje wachangamkie, wapate maeneo yao ya kumiliki mashamba, sehemu ya kufugia pamoja na nyumba zao wanaomiliki. Cha muhimu sana ni ardhi, kwa sababu chochote ambayo utaweka juu ya ardhi itakuwa ni juu yako, lakini kuimiliki ardhi ni muhimu sana.